Kuna kampuni ilikuwa inaitwa MFDI. Hao kwa haraka haraka itakuwa rahisi kwa kukumbuka, ni walikuwa wanatengeneza Siri ya Mtungi, waliotengeneza film Kumekucha nini tofauti tofauti kali.
Yes.
Wale nilikuwa ninasema nimeanza kufanya nao kazi baada ya mimi kufanya radio play. Kwa tulikuwa tunafanya radio play before, kabla ya dubbing. Mchezo wa radio tunasema.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunasikia kina Mzee Pwagu, Mzee Jongo, si ndio?
Yeah.
Sisi baadaye ndio kizazi ambacho kilienda kufuata. Ingawa mimi bado nilikuwa mdogo. Kwa tulianzia huko. Kwa baadaye watu ambao nafanya nao radio play wakaniona nafaa kwenda kule. Wakaniconnect na brothers Cheche yule aliyecheza Siri ya Mtungi pamoja na Tito Mwaipopo, wakaniconnect kule MFDI wakina John Riba. Kwa wakaniona mzuri pia nafaa, tukaenda kufanya nao kazi. Baadaye jamaa wakaondoka MFDI. Cheche na Tito wakapata tenda Azam TV, wakaitwa tufanye kitu hiki na hiki na hiki, wakakubali. Basi na sisi ndio tukapata nafasi ya kwenda kufanyaje, sababu wanaamini uwezo wetu. Tuko nao, tunafanya nao kazi.
Noma sana.
Ingawa sio waajiriwa, sio kama mimi ni mwajiriwa wa Azam TV, mimi ni freelancer tu nafanya na kuondoka zangu.
Okay. Sio mwajiriwa.
Yeah. Si mwajiriwa wa Azam TV. Nawakaribisha sana wadau tufanye kazi.
Okay. Umeigiza sauti za watu wangapi?
Yeah, safi. Ni mimi nime kuchomoza ile kwa tamthilia watu kufahamu Sultan.
Sultani.
Nilicheza kama Sumbula. Yes, watu wanafahamu hiyo character, ilikuwa maarufu sana, sauti ilikuwa maarufu sana. Sultan nilicheza kama Sumbula. Baadaye ikaja Karasevda, nikacheza kama Kemal. Yule ambaye alifanya Ottoman, alicheza kama Osman Bey.
Okay.
Mimi nilifanya kwenye tamthilia nyingine as a Kemal. Baadaye ikaja tamthilia nyingine inaitwa Desire kama Karim.
Idhaa. Karimu ya.
Yes, nicheza mimi kama Karim.
Okay.
So now niko na tamthilia inaitwa Golden Boy kama Kazim Aga. Yes, mzee wa vituko, mzee wa maokoto.
Mzee wa Makoto. Bwana, tunaweza tukapata sauti kidogo ya Kazim Aga.
Yeah, why not brother?
Tupe kidogo.
Esme, kipenzi changu habibti. Au, mimi nakutetea sana kila siku, lakini huyo Ferit kichogo wako hakutetei chochote, lakini bado unamwelekeza. Oh, nitakupiga mkongoto na huyo kichogo wako. Hakika mnanichanganya sana akili yangu. Na wewe sura, nilete kahawa. Oi, oi, oi. Vitu kama hivyo kaka.
Noma sana. Hivi hiyo sauti ningependa kufahamu.
Yes.
Unakuwa unamsikiliza mhusika halisi kisha unapitia kama vile ambavyo amepita ama unakuwa na ubunifu wako binafsi?
Yeah. Yote mawili yanafanyika kwa sababu namsikiliza, kwa sababu tu nifahamu iko na mood gani. Ingawa unaweza ukamute ukamuona na hasira, unamuona kwa sababu mtu akiwa na hasira unamuona, lakini kumsikiliza pia kwenye tonation zake anavyozungumza, ingawa wasinakili wakahisi labda mimi ninavyozungumza kwenye character ndivyo jamaa anavyozungumza. Vitu viwili tofauti. Azungumzi hivyo kabisa, azungumzi hivyo kabisa, anazungumza kawaida sana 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 kawaida.
Azungumzi kabisa hivyo.
Yeah. Kwa mimi tu kutokana na vile alivyo nikavutiwa kufanya hiyo sauti na ikakubalika.
Okay.
Alhamdulillah. Yeah.
Na ilikuwaje mpaka ukabuni kitu kikubwa kama hicho?
Ni mchakato, lakini pia uwezo tu Mungu amenijalia baraka zake, si kwa uwezo wangu binafsi, Mwenyezi Mungu amenibariki huo uwezo wa kuwa nagusa kitu kinaenda, nagusa kitu kinaenda. Mchakato ni kwamba ulikuwa tulifanya sauti tofauti tofauti, lakini hiyo ndio kasema twende na hii hapa. Director alisema basi twende na hii, I hope watu wataipenda. Kwa hiyo mchakato ni kwamba ile kubadilisha sauti hapana, sitaki. Director mwongozaji anakuambia sitaki hiyo, unafanya nabadilisha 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 mpaka mnaipata ambayo nzuri na inafurahisha jamii. Ni kweli watu wana enjoy, wanalipa mabando kwa ajili ya mambo kama hayo.
Sana. Unajua mara ya kwanza kabisa kwa Kazim Aga, nikitokea imechelewa basi lazima niangalie marudio.
Sure.
Yote kwa sababu ya upande wa Mzee Aga, kwa namna ambavyo uzungumzaji wake ama anaweza nikasema matashtiti yale na nini, lakini dakika za mwisho bana, naweza nikasema kwanza hongera, kwa maana kwamba umezidi kuamsha watu wengi sana kuweza kufuatilia ile tamthilia.
Shukrani.
Si kwamba tunaongea kubahatisha, naamini asilimia kubwa ya watu wamezidi kuvutiwa na Mzee Aga.
Yeah.
Na wewe umesema kwamba ile sauti ambayo Kazim Aga anaizungumza si kwamba ya kwake, ila ni ubunifu wako. Hii inaonyesha kwamba una uwezo mkubwa kiasi gani. Natamani kufahamu kitu kimoja sasa. Ni changamoto gani ambazo unazipitia mara baada ya kuweza kufanya kazi ama bado, sababu bado tunaendelea kuitazama, changamoto zipi ambazo unazipitia?
Yeah. Yeah. Changamoto ni kwamba yule character ambaye Kazim Aga tuseme mwenyewe ambaye amecheza mule anakuwa anaongea kwa muda mrefu bila ya kusimama, yani kupata pumziko la kwenye kuzungumza.
Kama labda mimi na yeye tunazungumza, tunapeana nafasi. Yeye mara nyingi huwa hatoi nafasi kwa karakta yake mwenza, anatiririka tu.
Okay.
Sasa na wewe pia unatakiwa ufanye kama mtiririko, kwa maana usiache gap.
Okay.
Sasa kwa sauti ambayo naitumia mimi, yeye anatumia sauti yake ya kawaida. Mimi nimeitengeneza, si ya kwangu kama ambavyo hivi nazungumza. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu kwenye kuongea, let's say dakika moja nzima naongea yeye ti, afu kwenye yuko high, yuko juu, wewe unamfuata kule uongee kama uaminishe watu huyu anaongea Kiswahili. Kwa hiyo ile ndio changamoto kubwa. Watu hawajui tu, wakinitazama vile nimeweka zile clip TikTok au Instagram au Facebook na au Twitter ninavyozungumza, ninavyofanya, wanahisi labda ni easy sana.
Yes, kama una relax hivi.
Of course mimi na relax sababu napenda, yani na enjoy. Kikweli mimi nikiwa nafanya ile, hey brother, najiona niko dunia hiyo, najiona niko angani kabisa nikiwa nafanya, lakini kwa changamoto ya kazi huku ko ninapata misuguano kidogo sababu sauti inakauka wakati mwingine, sababu anaongea kwa nguvu, kwa haraka, kwa speed za kutosha. Kwa hiyo inabidi sometimes inabidi niende kama yeye, ili mradi watu waone ile feeling ya yule mzee alivyo. Yes.
Okay.
Hiyo ndio changamoto kubwa, hamna kitu kingine.
Sawa sawa. Na kitu kile ambacho nakizingatia zaidi kabla haujaanza kuingiza sauti?
Namzingatia yule karakta wangu au kuzungumzia kujiandaa.
Yeah, maandalizi yako yanakuwaje?
Okay, tufanye mara mbili. Kwenye kujiandaa, maandalizi yangu binafsi lazima niwe na vibe, yani nzuri, niwe na furaha, yani roho yangu au moyo wangu au feelings zangu, hisia zangu, niwe na amani kabisa, yani nisiwe na stress. Nikiwa na stress bro, zipo baadhi ya episodes sizikumbuke, lakini nilikuwa na siko sawa, hadi unafanya vitu unatazama wewe chini ya kiwango, yani kama binadamu inatokea. Lakini maandalizi yanatakiwa uwe vizuri. Kuna video nilipost juzi kati hapa nacheza muziki.
Unacheza muziki?
Yeah, nimepost nacheza muziki. Ile huwa naifanya mara nyingi sana huwa post bila, inanipa vibe, inanipa mzuka, yani unaenda pale una enjoy, unafanya. Sasa kiwa kuna stress huwezi hata muziki wenyewe huna habari nao. Unaelewa? Kwa hiyo nikiingia pale booth na kwa raha kabisa. Lakini kingine niongezee kwangu mimi, ili mradi hawa watazamaji, sababu ni burudani hiyo.
Burudani, yes.
Watu wanatazama, wamelipia pesa zao, 25 yao, 27 yao mabando. Kwa hiyo huwezi kufanya tu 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 hapo kuondoka.
Yeah, ni kweli.
Next time mtu hawezi kutazama, hawezi kulipia bando lake, au kingamuzi chenyewe cha hiyo cha Azam kinaweza kuwekwa pembeni.
Yes.
Kwa hiyo lazima ufanye vizuri ili mradi wa walaji wenu wa enjoy, sababu sisi tunafanya kazi, tunawatengenezea walaji ambao ndio subscribers au walipa bundles. Kwa hiyo nafanya hiyo kuongeza testi zangu.
Sawa sawa.
Mara nyingi huwa kuna kampuni ilikuwa inaitwa MFDI. Hao kwa haraka haraka itakuwa rahisi kwa kukumbuka, ni walikuwa wanatengeneza Siri ya Mtungi, waliotengeneza film Kumekucha, nini tofauti tofauti kali.
Ah, yes.
Wale nilikuwa ninasema nimeanza kufanya nao kazi baada ya mimi kufanya radio play. Kwa tulikuwa tunafanya radio play before, kabla ya dubbing. Mchezo wa radio tunasema.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunasikia kina Mzee Pwagu, Mzee Jongo, si ndio? Sisi baadaye ndio kizazi ambacho kilienda kufuata. Ingawa mimi bado nilikuwa mdogo. Kwa tulianzia huko. Kwa baadaye watu ambao wanafanya nao radio play wakaniona nafaa kwenda kule. Wakaniconnect na brothers Cheche yule aliyecheza Siri ya Mtungi pamoja na Tito Mwaipopo, wakaniconnect kule MFDI wakina John Riba. Kwa wakaniona mzuri pia nafaa, tukaenda kufanya nao kazi. Baadaye jamaa wakaondoka MFDI. Cheche na Tito wakapata tenda Azam TV, wakaitwa tufanye kitu hiki na hiki na hiki, wakakubali. Basi na sisi ndio tukapata nafasi ya kwenda kufanyaje, sababu wanaamini uwezo wetu. Tuko nao, tunafanya nao kazi.
Noma sana.
Ingawa sio waajiriwa, sio kama mimi ni mwajiriwa wa Azam TV, mimi ni freelancer tu nafanya na kuondoka zangu.
Okay. Sio mwajiriwa.
Yeah. Si mwajiriwa wa Azam TV. Nawakaribisha sana wadau tufanye kazi.
Okay. Umeigiza sauti za watu wangapi?
Yeah, safi. Mimi nime